Goalkeeper anaweza concede goal, lakini tuna goalkeeper wazuri sana kwenye timu yetu. Bwana Jigi Mshery, nilikuwa nawaambia waandishi hapa, aha, zikifika clean sheet tano una milioni 1 kwangu. Wakasema ah, muongo, muite muahidi mbele yake. Shamwambia huyo, zikifika tano hizi clean sheet anaokota M moja kwangu.
Inshallah.
Umepokea?
Waga adanganyi na Nimelipokea, adanganyi na vitu waga haviongopi.
Umepokea hiyo?
Kumbukumbu nzuri sana.
Kwanza mimi shehe nina hela, si jambo la
Hilo mimi silishangaa.
Semaji uko vizuri.
Msicheke, Yaani kama mtu subiri kwanza, kama mtu anaweza akafikiria mimi naweza kumlipa bilioni 3, mimi sina hela, sina hela.
Kuna mtu unaweza kumlipa bilioni 3?
Kama mtu anaweza akakaa na akili yake timamu akadraft kitu kwamba nimlipe bilioni 3, mimi sina hela.
Hivi ushalipa?
Maana mtu kama anafanana na hela, ah, subutu.
Umelipa?
Ah, subutu.
Umelipa? Hujalipa kwa hiyo.
Sasa nyie waandishi ndio hamfanyagi follow up ya story.
Ndio tu.
Yaani wewe umeuliza vizuri kabisa, ilibidi mfanye follow up story. Eh bwana, wewe ulishtaki imefikia wapi? Bora tunaona mtu anadunda tu mtaani, sasa hivi ndio anagusa anaachia anakuja kwenu vipi?
Mshtakiwa.
Hamuulizi, yani hamfanyi follow up hizi story, katikati zinapotea.
Si unajua?
Ah, sasa ndo yes, nalianzisha, mfuateni akalimalize bwana, imeishia wapi? Tunamuona mwamba anadunda tuna sasa hivi ndio kama mnavyomuona hivi anakaribia kuja kwenu. Maana anagusa anaachia. Si unajua hii moto unajua uchagui unakuja mbele tu.
Kwa hata kwake pia utafika.
Utafika huu. Huu ndo sichagui sibagui, gusa achia twende kwao.
Na nyie mliweka zenu zile bilioni.
Sisi sasa za kwetu waulize imefikia wapi na wao.
Ziko serious.
Tunayemdai anajua kabari imefikia wapi.
Alisema anaendelea kutamba tu.
Ah, anajua kabari imefikia wapi. Anaambia yeye shida yenu hamfanyi follow up. Hivi vitu vya kimahakama hivi ibidi mfuatilie follow up. Bwana ulishtaki mwenyekiti akulipe. Ndio maana nawaambia. Kwa mfano wewe Masumba, mtu akiwa anakudai anakwambia nigee milioni 3, maana yake ameona una milioni 10. Kwa hiyo mtu mimi kama anadai bilioni 3, maana yake hapa fedha ipo. Ndio maana akaa na uhakika kwamba shida zake zote tunaweza kuzimaliza. Lakini sasa ndio hivyo.
Kwa hiyo uhakika wa hela upo?
Ah, upo. Kwa hiyo msheria tunakota milioni 1.
Kwa kwenu.
Alhamdulillah.
Tuzungumzie pia performance. Gusa achia twende kwako sasa hivi, gusa achia twende kileleni. Imewaka sana.
Hii gusa achia twende kwao, ndugu yangu, hahitaji maelezo mengi wala hahitaji muda wa kupiga piga maneno sana. Sisi tunachokihitaji sasa hivi ni mtu aje uwanjani, tutatestiana naye dakika 20 za kwanza, tuone pumzi yake iko vipi. Tukimwona anaweza kusustain, tutamweka kipindi cha pili. Akiwa amelegealegea anawekwa cha kwanza, sababu hamna muda wa kupoteza. Yaani hii tunapoanza tunaenda kwenu, tukianza tunakuja kwenu. Yaani ushawahi kulala wewe ukagongewa hodi usiku afu ukifungua mlango umuone anayegonga? Ndio Yanga sasa hivi.
Ndio mnachokifanya.
Yaani sasa hivi hizi timu ndogo ndogo zote hizi zinatuota, yaani zinaweweseka usiku yani, sababu hujui itaanzia kwa Mzize, itaanzia kwa Dube, tano tano zinakuja hivi, wanaweweseka yani sasa hivi.
Semaji Wanasema baada ya gusa achia twende kwao kukliki vizuri na nne nne kusoma kwenye baadhi ya viwanja, watu wameanza kugombana wenyewe kwa wenyewe, Yaani mabishano yamekuwa mengi sana
Wanagombania nini? Sasa sijui wanagombania nini, nani wanagombania
kuhusiana pia kwenye namna ambavyo mnapata magoli yenu Young Africans.
Kwamba magoli yetu hayaingii kwenye wavu au?
Goli la penati ile la Baka liko hivi, nyinyi mnawaambia
Haya basi sawa, tutoe goli la penati la Aziz Ki, tutoe goli la Prince Dube, zinabakia ngapi?
La Aziz Ki. 2.
Haya, tutoe lao la penati, bakia ngapi?
0.
Haya sawa, sio kwa sauti.
Ni 0.
Yaani wakati unalalamika fikiria, wale wakisema watoe na wewe utoe inabakiaje? Ndio maana juto sasa yale.
Na kwa nini useme haki inachelewa?
Haki inachelewa, ila haki itafika.
Itafika.
Haki lakini haki itafika.
inachelewa,
Kwa nguvu ambayo TFF na bodi ya ligi wameitumia kuufanya mpira wetu uwe bora, haki lazima ifike. Haki
lazima ifike kwa yoyote yule.
Hatuwezi kuwa na bingwa wa ligi ana penalty 20. There is no way ukawa champion wa nchi unafunga goli watu washafika nyumbani. There is no way.
Yaani kwamba watu wanajua mpira
Haki itafika, yaani timu bora msimu huu inayostahili kuwa bingwa itachukua ubingwa wake, aidha wanataka au hawataki. Huo ndio ukweli. Hakuna timu bora msimu huu kwenye taifa hili zaidi ya Young Africans Sports Club, na timu bora always ndio inachukua mataji. Yaani hauwezi kuwa unaacha kutokujenga timu, unajenga mizengwe afu utegemee mizengwe ikugee uchampioni. There is no way ukawa na bingwa namna hiyo. Bingwa ni yule mwenye kwa na quality ipo Young Africans. Either wanataka hawataki.
Haki itafika.
Hiki kinachoendelea.
Tusipoipata hapa tutaipata kwa wenyewe kutukabidhi.
Nyie na wao.
Yaani uzuri mechi hiyo itakuja. Mwenyezi Mungu ajalie twende hivi hivi. Alafu sio kwa nini sisi eti wanatushirikisha kwamba Yanga anaomba dua, sisi tufunge. Sisi ala tukuliza mechi zetu.
Amuombe.
Sisi focus yetu hatumwombee mtu yote. Sisi tunafikiria mechi zetu. Tofauti si pointi moja. Sasa wasiwasi wa nini?
Na wanaongoza.
Unajua ndio wameweka rekodi duniani.
Hapo kileleni.
Duniani ndio timu pekee inayoongoza ligi afu ina wasiwasi. Alafu watu wa pili wanafurahi. Wewe unaongoza ligi, si ushinde mechi zako, fujo ya wapi sasa? Wewe unaongoza ligi, unaanza wewe sijui kocha wa kule, sijui kafanyaje. Wewe unaongoza ligi, shinda mechi zako, sina pointi moja juu. Shinda tu mechi zako, acha kudili na watu wengine. Tumia advantage ya ukaa juu, shinda mechi zako, maliza msimu kuwa bingwa. Nimewambia kama haki itachelewa hapa, tutaipata kwa wao kutukabidhi wenyewe, na machozi watayatoa siku hiyo. Hiyo siku machozi watayatoa wakati moto wa gusa achia ushafika kwao. Watatoa na machozi siku hiyo, watukabidhi pointi 3 na ubingwa hiyo siku.
Kama mmedhamiria.
Sisi focus yetu ipo kwenye mechi zetu na hiyo mechi itafika. Mimi kama dua uniambie niombe dua, naomba twende hivi hivi. Tuendelee kuwapumulia hapa hapa hivi hivi.
Gusa achia twende kwao.
Sio kwamba nao baya bora watakuwa
Nasemaje? Sisi tuendelee kuwapumulia hivi hivi kwa karibu. Alafu hiyo mechi ije. Ndio ujue haki inapofika. Wenyewe na machozi watayatoa siku hiyo. Watukabidhi championi wenyewe. Yaani sasa wana danki danki tu. Sisi Yanga wao tuna shida. Sisi wao tunawamudu na ndio tunataka tuchukue ubingwa kwao. Hiyo mechi itakayokuja hiyo.
Itakuwa asilimia ngapi ya gusa achia twende kwao?
Yaani Mungu Hapo tashafika 100% hapo tayari hapo. Hapo shafika 100% hapo.
Moto umewaka.
Hapo mechi ikifika shafika 100% hapo, gusa achia twende kwao, moto namna hii. Hapo mechi ikianza tu. Sababu unajua sasa hivi Yanga imefanya mpaka marefa nao wameongeza training zao.
Za kukimbia.
Nendeni pale mkoa. Yes, wanafanya sana mazoezi. Mechi ya Yanga huwezi ukachezesha kama uko fit. Kwa sababu mpira unaenda unarudi, unaenda unarudi, unaenda unarudi. Kama uko fit refa unaweza kupata shida. Kwa hiyo waamuzi nao wameanza mazoezi ya nguvu kuendana na kasi ya gusa achia twende kwao. Sasa hiyo kasi ndugu zanguni, hatumtishii mtu, ndio ubora wetu. Na sisi hatudili na watu, tunadili na mambo yetu. Asitusemee mtu kwamba tunafuata mechi za watu, ni uongo. Sisi tunafikiria mechi zetu tukiamini tofauti ya pointi moja tutaimaliza kwao. Kama wanabisha waje mbele.
Wanasema hata hapa pia mmewafuata juzi, baadhi ya mashabiki baada ya mechi wanasema wanataka kuhama.
Hiyo ni ukweli. Hiyo ni ukweli. Hiyo ni ukweli, wala hatujaficha. Tulikuja hapa kwa sababu yao, wala sio siri.
Wanataka kuhama.
Tutahama nao. Very simple.
Lakini pia nyumba ya mliohama umeiona ilivyopendeza?
Sijafuatilia mimi.
Hujafuatilia?
Sijafuatilia kabisa mambo yao.
Wameposti kule.
Sijaona.
Wameweka vipya.
Kumependeza.
Sehemu ya benchi la ufundi pale
Mimi ndugu zangu hamjanijua, mimi ni mtu ambaye ninanongwa kweli kweli.
Na unazo.
Tukishaachana hata kwenye tukishaachana kwenye maisha, mimi sina maswala sijui nini sijui eti hamna haja ya uadui unakuwa ex wangu, hamna.
Ex ni ex.
Ni unakula block, nikiona kuona pita kushoto, mimi napita kulia. Basi. Kwa hiyo kama nishaondoka kule, nyumba naifuatilia nini? Nyumba ishahama. Nafuatilia mimi nimekabati, nafuatilia nini? Mimi nisha na nyumba mpya.
Kwa sababu hata hapa wakihama wakienda mfano Morogoro, Tanga.
Tunao. Tunao.
Wakirudi kule.
Sasa hiyo
Walizungumza tu mashabiki.
Kule hatuwezi, kule hatuwezi.
Amwafati kule.
Kama kweli wanataka tusiende, Machoni kama watu, moyoni hawana utu.
Waende kule. Sema hilo unalo, unafunga nalo mwaka.
Kule wakirudi, kule hatutii mguu. Sisi wajinga, kule hatutii mguu.
Mwenyekiti, tuzungumzie kuelekea mechi dhidi ya Fountain. Mimi nimepata nafasi ya kuzungumza na afisa habari wa timu hiyo ambayo
Hivi karudishwa kazini kwanza?
Yupo.
Na amewapa jina, anasema anawaita Ndimbe Nyao.
Ndio nini maana yake?
Yeye anasema hajui maana, lakini nyinyi ni Ndimbe Nyao.
Anaitwa nani kwanza huyo msemaji wa Isa Mbuzi?
Isa Mbuzi.
Isa
Mbuzi.
Bwana Mbuzi.
Ile semaji.
Sasa hiyo clip nitumie. Ila mimi niishie kwa Mzize.
Tabia yako ile ile unashare kwa wachezaji.
Sababu yake mimi na Isa Mbuzi hatuwezi kubishana hapa. Tutajibishana baada ya dakika 90. Kwa hiyo the more anaongea the more mimi natuma material kwa wachezaji. Nawapelekea. Isa Mbuzi bana, sitafute matatizo.
Ila Fountain wako vizuri sema.
Wana timu nzuri. Fountain Gate wana timu nzuri sana. Timu nzuri na pia dirisha dogo itakuwa wamejiimarisha kidogo. Kwa wachezaji ambao wanafanya vizuri, William Edgar, Kihimba yuko vizuri, Selemani Mwalimu yuko vizuri.
Selemani Mwalimu.
Wana timu nzuri.
Kapama wameongezwa
Kama kaongezwa pia. Wana timu nzuri. Kapama alikuwa ya shule kachukua man of the match. Yupo Jumapili hapa?
Yupo kina Kapama.
Yuko hapa.
Atakuwepo?
Na kumegea siri.
Atakuwepo Kapama?
Kapama kina Mtenja Albano.
Na kule dhidi ya Kagera.
Achana, achana. Kapama atakuwepo?
Ndio.
Kapama aje na yeye tuzo yetu.
Mnaichukua tena.
Aliochukua Kagera Sugar aje nayo, tuchukue jumla mbili hapa. Mpaka leo mimi siamini alibadili tuzo siku ya Kagera Sugar na Yanga. Mpaka leo mimi yani sikubali. Ile mechi ya Yanga na Kagera Sugar, Yanga tumeshinda 2-0, man of the match kawa nasoka Kapama.
Semaji una vita na watu wangapi?
Sina shida naye, ile tuzo nina shida nayo.
Una shida na tuzo.
Kwa hiyo ili kuthibitisha aje nayo Jumapili hapa. Tuchukue ile moja na nyingine irudi kwetu. Kapama, mwanangu Kapama. Atuletee tuzo yetu. Tuzo ilimstahili Azizi ile siku ile.
Mwenyekiti akiwemo Fahad Baro.
Usizunguke. Fahad Bao nani?
Mwenyekiti.
Nyota? Hapana.
Fahad Baro.
Fahad Bao hapana.
Hahusishwi.
Hapana. Uzuri za mimi nyinyi mtaka tetesi, mimi nawaambia ukweli.
Tuambie ukweli.
Hapana. Wako wachezaji kweli tutaongeza kwenye dirisha dogo na ripoti imeshakamilishwa. Sasa hivi viongozi wapo kwenye mazungumzo na hawa wachezaji. Dirisha dogo ni gumu kwa sababu sio kwa sababu ya kifedha, ni gumu kwa sababu player utakayemchukua kwenye timu anayotoka lazima patakuwa pana purukushani kwa sababu atakuwa anatumika pale. Wengi sana 90% wanatumika pale.
Turudi nyumbani.
Tunarudi kwetu. Sasa hiyo sio. Ile gusa achia turudi kwetu Kijili hapana. Sisi gusa achia twende kwao. Kijili version yake huko haifanyi kazi. Ni mzuri lakini huku staili yake ya kurudi kwetu hapana.
Hailipi.
Sisi tunaenda kwao. Kwa hiyo Kijili hapana. Ila nendeni mkagugo mchezaji mwenye spidi zaidi barani Afrika. Tupo naye kwenye mazungumzo na ninaweza kuthibitisha zimefika 80% sasa hivi. Chuma kitatua hapa inshallah.
International player. International player semaje?
Hata herufi yake
Nishawaambia kagugo, hamwezi kugugo jamani.
Hata herufi yake. Mtandao.
Nendeni mkagugo, mkishapata jina anzeni kupost, ndio huyo huyo.
Thank you zinahusika semaje?
Wachezaji wa ndani, wachezaji wa ndani,
Tutaongeza wachezaji dirisha dogo ndugu yangu.
na wanaoachwa pia.
ndio wa ndani au wa nje peke yake?
Ripoti ya wachezaji watakaoondoka dirisha dogo bado sijakabidhiwa na mtendaji mkuu, ila wanaozungumza nao huyu ambaye amefika 80% nishaambiwa kwamba kwenye utambulisho wake nenda Dar es Salaam Zoo katafute chui, wakimbizane na chui wakimbizane, ndio itakuwa ndio utambulisho wake.
Aondoka. Chui.
Yaani nyinyi sikio mtaona video chui anapita, afu mtu anapita alafu mama ndo anatokea mbele hapo.
Hiyo siku.
Ndio aitambulisha kwa wananchi, nimekuja hapa. Bwana tatae mkagugo mchezaji mwenye spidi zaidi barani Afrika,
Ila semaji alikuwa mtihani, hata herufi ya kwanza tu ya jina au ni Mama Suma.
Mama Suma. Bana, interview imeisha.
Lolote kwa wananchi kuelekea mchezo
Alikiba.
Ebana, Jumapili mechi na KMC, mechi na KMC, mechi na Fountain Gate hapa KMC Complex.
Jumapili ya kufunga mwaka.
Hii mechi tunakuja kuitumia kama sample ya mechi ya TP Mazembe ya tarehe 4. Tunataka mashabiki wote hapa Young Africans watakaokuja Jumapili hakikisha pamejaa. Tumetenga dakika maalum za kuwa tunashangilia kwa staili yetu ya gusa achia twende kwao. Tutafanya majaribio hapa kushangilia uwanja mzima. Ikiklik hapa maana yake tunaihamishia Benjamin Mkapa. Kwa hiyo kwa wanayanga wote Dar es Salaam, mikoa ya jirani ambao mnataka kuja kwenye majaribio mazoezi ya gusa achia twende kwao, na wakaribisha sana Jumapili. Tiketi zimeshaanza kuuzwa. Sasa mechi za Yanga zina mvuto, huenda Jumapili ukafika hapo. Wote wanakuja tiketi zinakuwa zimeisha. Kwa watu wao wanataka kununua tiketi, tuje tutesti gusa achia twende kwao hapa Jumapili ili tuone kwa Mkapa tutafanikiwa kuimba uwanja wote gusa achia twende kwao.
Msemaji, unawaambiaje waliosema kipindi kile mnamtambulisha Ramovic kwamba hafiki Christmas na amemaliza Christmas na goli 4?
Ameongeza Basata.
Sio goli 4.